Maafisa elimu wa mikoa na halmashauri Tanzania bara wamekutana mkoani Arusha kujadili changamoto zinazoikabili sekta ya elimu, huku wakilalamikia miundombinu mibovu ya majengo na sehemu za huduma muhimu kwenye shule wanazozisimamia. Alfani Lihundi anaripoti.
Katika kikao kazi hicho, mwenyekiti wa Umoja wa Maafisa Elimu nchini Germana Mungaho anaeleza changamoto zinazowakabili, huku mkurugenzi wa elimu kutoka TAMISEMI Ephraim Simbeye akieleza mikakati endelevu.
Bado upungufu wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, maabara, mabweni, matundu ya vyoo kwa shule za msingi na sekondari, bado hali sio nzuri. Lakini kwa namna pekee kabisa tuangalie jicho kubwa kwa shule za msingi ambazo nyingi sana zilizojengwa zaidi ya miaka 60 zimechakaa sana sana sana. Kwa hiyo tunaomba tumefanya ukarabati wa shule kongwe za sekondari, tuangalie na swala la hizi shule za msingi ambazo pia ni kongwe.
Ambia ushirikishaji kwenye ujenzi wa miundombinu ya TCRP 5441 au Uviko 19 ulikuwa mkubwa, na ndio maana unaona tumeweza kufanikiwa kukamilisha madarasa yote 15,000 kwa wakati, hata kwenye miradi ile ya GP Lens, EP4R, ujenzi wa matundu ya vyoo na miradi mingine mbalimbali ndani ya halmashauri zetu na kwenye serikali, tuifanye kwa kushirikishana tangu kule kwa watendaji wa vijiji, kata na walimu wetu tunatoka.
Katibu Mkuu TAMISEMI Profesa Riziki Mdoe anatoa neno kwa maafisa wa elimu hao.
Mzunguko kila leo ya mafomu ambayo yametolewa kwenye shule ambazo mnazisimamia kule kwenye halmashauri zenu, kule kwenye mikoa yenu, ambazo zina michango mingine haikubaliki. Kwa hiyo mimi nisisitize, waambieni walimu wetu kule kwamba kama mchango haujaidhinishwa na mkuu wa mkoa, kama mchango haujaidhinishwa na mkuu wa wilaya, mchango huo walimu wasijiingize kwenye mchango huo.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde anaeleza namna serikali ilivyojipanga katika kukabiliana na changamoto za sekta ya elimu.
Hivyo ni jukumu letu sisi watendaji wa serikali kuhakikisha kuwa ujenzi wa miundombinu unafanikiwa na kuhakikisha kuwa watoto wote wanapata nafasi ya kukaa katika madarasa na madawati yaliyo mazuri.
Kufuatia